Choosing your battles wisely. Chagua mapambano yako kwa hekima. Huu ni ushauri ambao sikuwahi kupewa wakati nasoma masomo yangu ya sekondari ama chuo kikuu, ila ni maneno ambayo mara kadhaa nilipata kuambiwa na baba yangu mzee Steven Kiasi Ruhuro, lakini nimekuwa nikijifunza pia kupitia maandiko na matamshi ya watu mbalimbali. Chagua mapambano yako kwa weledi. Kwenye maisha tunakutana na mapambano mengi, na mimi napenda kufananisha hali hii na unapohitaji kuvuka mto. Tumesimama pembezoni mwa mto na tunatakiwa kuvuka mto kutoka mahala pamoja kwenda mahala kwingine. Lakini katikati ya mto kuna vitu vingi, kuna wanyama wakali, kuna miba na vitu vya namna hiyo. Lakini kuna nyakati za kuvuka. Wakati fulani mito imejaa, ina maji mengi, huwezi kuogelea. Sasa uvuke wakati gani? Uvuke asubuhi, uvuke mchana, uvuke jioni. Lakini halikadhalika wako wanyama ndani wanasubiri uvuke. Kuna viboko, kuna mamba na vitu vya namna hiyo. Unavukaje mto? Na lazima uvuke mto ili uweze kwenda hatua ya pili. Sasa sio kila mto au kila wakati utavuka. Yako mazingira ya kuangalia ili uweze kuvuka. Ndio maana tunasema ni pambano la kuvuka mto. Upambane na kitu gani wakati unavuka mto? Chague kupambana na maporomoko au chague kupambana na viboko. Choose your battle wisely. Unapofanya chaguzi mbalimbali za kupambana katika mto ambao unakusudia kuvuka, mito ya maisha, tuna changamoto nyingi: kazi, kupoteza kazi, kupoteza biashara, kupoteza wapenzi wetu, wenza wa maisha, kupoteza familia na vitu vya namna hiyo, kupoteza mali nyingi. Ni mapambano ambayo tunakutana nayo kila siku, tunakabiliana kufanya maamuzi ya jambo moja ama jingine. Ni mito, ni changamoto ambazo tunaweza tukapoteza maisha mbali na kupoteza vile ambavyo tulivyo navyo. Kuchagua hakumaanishi udhaifu, hakumaanishi hofu, ila kunaonyesha ubora na umakini wako. Wako watu wengi wanaamua kuingia katika mambo au kupambana na jambo fulani kwa kuhofia tu kwamba nisipofanya hivi nitaonekanaje. Kuna mambo ambayo kimsingi ukiangalia hayana manufaa kwako wala kwa jamii yako. Huna haja ya kupambana nayo. You can just choose to walk away. Unaweza kuchagua kupita njia tofauti na hilo jambo na bado maisha yakaendelea. Haina maana kupambana na jambo ambalo ukiliangalia undani wake halisaidii kuongeza thamani ya kwako binafsi, jamii yako na wale ambao unawaongoza. Kwa hivyo ni vizuri katika kila ambacho tunakikabiliana nacho kwenye maisha, katika kila chaguzi ambazo tunazifanya, tuzifanye kwa usahihi na umakini, kwa sababu inaonyesha ubora tulionao, inaonyesha weledi tulionao, inaonyesha maono tulionayo. Ziko vita ambazo unaweza ukaamua kuzipigana, lakini zingine unaweza ukapita pembeni na ukazipigana kwa namna tofauti. Karibu ujifunze nami tunapoendelea kupambana katika mito tunayoipitia kwenye maisha ya kila siku. Wewe unavukaje? The world is open. Look closely.